Naitwa Sharifu Mdasiru Kimolo, ni mkazi wa Sombetini, Arusha Majengo. Kilichotokea ni kwamba nilikuwa na mke wangu, nilikuwa naishi naye. Baada ya kupata ujauzito akawa ameelekea Maternity Africa Kisongo, sehemu ya uzazi kwa ajili ya mama na mtoto kile hospitali. Akawa ameenda kliniki mwanzo mwisho. Baada ya hapo akashikwa na uchungu kabla, kwa sababu alikuwa na ujauzito wa watoto wawili ambao alikuja wakamtransfer kwenda Seliani Hospital. Baada ya hapo akawa amejifungua premature, na baada ya kutoka kule sasa shida ikawa ni bili. Shida ilikuwa ni bili pale, kwa sababu bili imekuwa ni kubwa na watoto wamekaa karibu siku 45 inavyosemekana, na bili ambayo ni 1,600,000 na kama 50,000 mpaka sasa hivi. Na nimejaribu kufuata uongozi wa hospitali ili nipate msaada, lakini wamenikatalia kwa hilo swala na wakiniambia kwamba natakiwa nirudi Maternity Africa. Na Maternity Africa pia nimejaribu kurudi, wamesema kwamba wao hawahusiki na gharama hizo, ila wanahusika na gharama za mama tu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi familia ipo hospitali, ina ruksa ya kutoka zaidi ya wiki moja na nusu, lakini wamezuiwa. Na kitu kingine kilichokuja kutokea pia, mama inasemekana asubuhi amepotea pale hospitali, watoto wakawa wamebaki wenyewe, ila alikuja kurudi mchana na sikufahamu kwamba alielekea wapi.
Kilichosababisha hadi akatoka ni kero gani imempata?
Malalamiko yake ni kwamba analalamika kwamba amekaa kwa muda mrefu pale hospitali, kwa sababu ni karibu miezi miwili kasoro alokaa pale.
Ehe, na madaktari sasa wamekuambiaje baada ya mama kuondoka?
Madaktari walinipigia tu kwenye simu muda mrefu na kuniuliza kwamba mama wa watoto amefika nyumbani kwako, kwa sababu anamfahamu kwa jina la mama wawili, amekuwa maarufu kwa jina la mama wawili pale hospitali. Na mimi nikawajibu hapana, kwamba hakufika kwangu.
Wakasema ametoroka hapo hospitali haonekani.
Ndio ndo waliponipa taarifa hiyo kwamba haonekani hospitali, na wanasema kwamba watoto walikuwa wanalia muda huo, ikabidi niwasiliane na mama yangu kumueleza hilo jambo, na akaniambia kwamba ngoja afanye utaratibu ili aweze kwenda hospitali. Na alishauriwa kwamba akope maziwa ya kopo kwa ajili ya kuwapelekea wale watoto, kwa sababu mama yao hakuwa hospitali.
Na aliporudi labda amesemaje?
Alivyorudi ni kama nafsi ilimsuta, kwa sababu aliona kama anawaacha na kuwatelekeza watoto wake, na mimi sikumlaumu kwa sababu inawezekana amekaa muda mrefu sana hospitali na amechoka. Na ninakuja kwenu Tanzania kuomba msaada, mwenye uwezo wa kunisaidia kwa hili swala, naomba msaada kwa sababu liko uwezo wa nje ya uwezo wangu, kwa sababu bili ni kubwa pia.
Na labda ulipopata uongozi wa hospitali, uliwaambia una uwezo wa kulipa kiasi gani na wao wakakwambia?
Nilijaribu kweli kuwafuata pale na kuwaomba, na nikapeleka paka kitambulisho changu cha taifa, leseni yangu ya udereva, kuwaomba kwamba wanisaidie, kwamba hata ikibidi niwe nalipa kila mwezi kiasi fulani, lakini walinikatalia, wakasema watu wengi wanaacha vitu kama hivyo, na baada ya kuacha vitu kama hivyo huwa wanaenda polisi kuchukua loss report kwamba wamepoteza vitu vyao na hawalipi madeni tena.
Baada ya hapo ukachukua hatua gani
Baada ya hapo nilijaribu kukaa na mamangu mzazi nikaongea naye. Baada ya kuongea naye alienda kwa mkuu wa wilaya. Baada ya kwenda kwa mkuu wa wilaya kuna barua alipewa, na hii barua ndo nilikuwa najaribu kuzunguka nayo kuomba nayo michango angalau chochote ninachopata. Barua yenyewe ni hii hapa. Hii hapa.
ambayo mkuu wa wilaya
Ameidhinisha kwamba kuchangisha, kibali cha kuchangisha kwa mtu yoyote.
na hizo wiki mbili ambazo amekaa hospitali amekuwa anaishi
Ndio. Ndio hivyo hivyo tu kwenye changamoto, kwa sababu changamoto kubwa pia ni kwenye chakula, na mimi kwa sasa hivi sina shughuli maalum ya kufanya. Ndio hivi saa nyingine nifanye kazi na daladala, siku moja nikipata shilingi 6,000 7,000 nimtumie hata kama ni 5,000 ya kula kwa siku. Kwa hiyo pindi inapokosekana ndo tatizo kama hili linakuja, mpaka inafikia mahali ananitumia message ambazo nashindwa kuzielewa pia.
anaambaje message?
Yaani kwamba anakutumia message nyingine, saa nyingine anaweza akakwambia bana, njoo na watoto wako huko hospitali, mimi nimechoka, naondoka kwa sababu mimi mwenyewe sikutaka ili swala litokee, unaona kama vile ni la kwangu mimi.
Wewe unafanya shughuli gani na kipato hicho je, hakikidhi hiyo hali?
Kwa sasa mimi ni dereva na uwaga saa nyingine nafanya kazi kwenye daladala, unaweza kukuta naendesha gari au ni conductor, unaweza kunikuta niko mlangoni mahali popote. Lakini kwa kipindi hichi hapa sina ajira maalum. Kwa hiyo unakuta naweza nikapigiwa tu simu na mtu kama bana, naomba nisaidie leo kuamka na gari yangu ufanye nayo kazi, sawa, yani kama day worker kwa sasa hivi.
Kabla hili tukio umewahi kumiliki kupata shilingi milioni 1 ambayo kwa kazi unazozifanya labda ili watu waone ni rahisi kupata hiyo hela au ni ngumu?
Yaani katika maisha yangu mimi sijawahi kumiliki hiyo pesa inaitwa milioni 1. Kwa sababu ndo kama kazi zangu ndo kama hivi, unakuta hela unapata ni ndogo mno. Kwa hiyo mtu anapokuambia kuhusu bili milioni 1, yani hata angeniambia 500,000 bado ingekuwa ni ngumu sana kwangu.
Okay, unapatikana kwa namba gani na nini kwa mtu anataka kukupigia?
Namba yangu mimi ni 0785 11 81 35.
Na jina la mgonjwa pale Seliani anafahamika kama nani kwa mtu anataka kusaidia huko taarifa gani?
Jina la mgonjwa mama wa watoto aliyoko hospitali jina lake ni Mwanaidi Abdi Selemani. Kwa mtu ambaye atahitaji kunisaidia kwenye swala hili au kunichangia chochote alichojaliwa na Mwenyezi Mungu, namba yangu ni 0785 11 81 35. Jina ni Sharifu M Kimolo.
Nilivyoenda kule tuliambiwa kwamba kule hamna gharama yoyote, ni Maternity Africa, ni hospitali ya msaada. Kwa hiyo nimeenda kule, ndio hivyo nilivyopatwa na uchungu nikaletwa huku, wakasema gharama ni ya kwetu sisi wenyewe.
Okay, changamoto gani ambayo sasa unakumbana nayo sasa ukiwa hapa kwa muda wote ambao unadai kwamba umekuwa hapa?
Nakaa hapa, chakula napata kwa shida sana. Hivyo saa zingine nile, saa zingine nisile. Saa zingine ndio hivyo mpaka yani sipati chakula cha kutosha, hadi maziwa yani ya watoto hayapatikani vizuri. Inabidi watumie maziwa ya kopo. Tuna wiki kwanza tumeruhusiwa, tumeshindwa kulipa. Ndio maana niko mpaka sasa hivi.
Nataka kuondoka na.
Wananiambia mpaka nilipe bili ndo niende.
Pengine wamekuwa wakikulinda kwa namna moja au nyingine, usio kaondoka labda kwa kujivizia au kwa kujiibia.
Watoto wako chumba cha joto. Kwa hiyo waliniambia mpaka watoto walipiwe ndio waweze kutoka huko ndani.
Kwa hiyo haujakaa nao kwenye wodi ya kawaida.
Sijakaa nao. Maana umenitenganisha na watoto wangu. Watoto wako chumba cha joto. Mpaka sasa hivi hapa nilipo sijawahi kukaa nao kwenye wodi. Wameniambia mpaka nilipe ndo nipewe watoto. Na watoto kutoka huko ndani ni mpaka walipiwe.
Na muda wa kukaa kwenye joto tayari umeshapita.
Kwa siku
Ndio muda ushapita kukaa kwenye joto.
Kwa hiyo kunyonyesha huwa
Kunyonyesha ndio hivyo, baada ya masaa 3 natakiwa niende nikanyonyeshe.
alafu ukishanyonyesha unarudi kwenye wodi ya kawaida.
Nikishanyonyesha nikishamaliza narudi kulala. Ningekuwa nimelipia bili, wangeshatolewa kwenye chumba cha joto, ningeshakabidhiwa na ningeshaenda nyumbani.
Leo asubuhi kilitokea nini hadi ukatamani labda utoroke alafu ukasita ukarudi?
Roho inaniuma sana kwa sababu mimi nateseka huku. Yaani ndio hivyo sasa, saa zingine sipati chakula. Kwa hiyo roho inaniuma, nateseka huku hivyo, napata changamoto nyingi sana. Saa zingine hadi yani nakaa sana muda mrefu kunyonyesha, hadi naumwa na mgongo hivyo yani.
Leo ilikuwaje ukaondoka alafu ukarudi? Hebu tueleze.
Anza story.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Abdi Selemani. Mimi nilikuwa mjamzito. Nilikuwa natumia hospitali ya Maternity Africa. Nilikuwa nimefikisha miezi 8, nikapatwa na uchungu. Nikaenda nikakaa kule siku 3. Sasa nikawa naumwa, ni hivyo nikawa inauma na kupoa. Sasa siku ya 4 ikawa nimezidiwa, nikaumwa, nikapimwa njia zikawa zimefunguka. Walivyonipima kule wakaniambia kwamba watoto wangu ni premature. Sasa wakanihamishia hospitali ya huku Seliani ya Ngaramtoni. Nimekuja huku nimeingizwa leba. Sasa sikujua gharama kama ni ya kwangu mimi mwenyewe. Nilivyojifungua ndo mume wangu akafuatilia kwamba bili inakuwaje, wakamwambia bili ni ya kwetu sisi wenyewe. Na bili sasa ni gharama kubwa, sisi hatuwezi kulipa.
Ni shilingi ngapi na umekaa hapa kwa muda gani?
Nina mwezi wa pili unaenda.
Sasa gharama tumeambiwa 1,650,000.
Kwa nini hukujua kama kuna gharama hapa? Ilikuwaje? Ni kwamba kule ulipotoka ulikuwa ulipia ama?
Asubuhi ya leo niliona niondoke tu, nikatoka ndani ya hospitali. Nikatoka nikawaza, lakini siwezi kuacha watoto wangu. Roho ikaniuma, ikabidi tena nirudi nije niangalie watoto wangu, maana bila mimi ndo kila kitu. Watoto ndo hawa wawili wanatakiwa kula. Lakini sasa ndo hivyo, roho imeniuma, ikabidi nirudi nije niwaangalie watoto wangu.
Unaomba nini kwa Watanzania?
Naomba wanisaidie, maana mume wangu hana kazi mpaka hapa nilipo. Kwa mtu yoyote atakayeweza kunisaidia, namba yangu ya simu ni 0789 15 35 65.
Jina ni nani?
Jina Sharifu Mdasiru. Sharifu Mdasiru Kimolo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.